Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Tabora Mheshimiwa Munde Tambwe amesema bado kwenye kilimo kunahitaji msisitizo mkubwa na kuwataka wadau wa wilaya na mikoa pamoja na serikali kuhakikisha wanatenga maeneo ya kimkakati kwa maana ya block farm ili kuzalisha ajira kwa vijana nchini. Munde Tambwe amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia kwenye mkutano wa 7 wa bunge. Mheshimiwa Munde ameongeza kuwa mgogoro wa ardhi unaoendelea mkoani Tabora kati ya jeshi na wananchi upatiwe ufumbuzi ili wananchi waweze kulipwa fidia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu na mawaziri wetu wote kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukishuhudia upungufu mkubwa wa vitu kama mafuta, kutokuwa na mkakati mzuri ambao ungeweza kutuondoa kabisa kwenye hiyo dhiki ya mafuta. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niongelee kuhusu block farm, mashamba ambayo yanalimwa kwa pamoja na yakiangaliwa na wataalamu wetu. Najiuliza tu Mheshimiwa Naibu Spika, hivi kila wilaya ingekuwa na block farm kubwa ambayo zile wilaya zinakubaliana na alizeti, zikalima alizeti kuanzia eka 2000 mpaka 3000, na angalia ndani ya mwaka mmoja au miwili, kweli tungekuwa bado tunapambana na kadhia hii ya mafuta ya kula? Hilo swali kubwa ambalo najiuliza nalo, na niombe serikali iwe serious sasa kwenye swala zima la kilimo ili kuokoa pesa zetu nyingi ambazo zinaenda nje ya nchi kwa ajili ya kununua mafuta. Mheshimiwa Spika, najaribu kuwaza tu kama tungeweza kulima eka 3000 za mafuta kwenye wilaya ndogo, kwa mfano kama Urambo, eka moja ungeweza kupata milioni 1.5 mpaka 2, tuseme wamekosa kabisa 700,000. Ina maana wilaya hiyo ingepata bilioni 2.1. Ni ajira tosha kwa vijana wetu ambao tunahangaika nao. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mwaka vijana wanamaliza chuo kikuu kuanzia 80,000 mpaka 100,000. Hata serikali ilete ajira gani hatutaweza kuwamaliza kuwaajiri. Ni lazima kwa makusudi mazima tuanzishe mashamba haya ambayo yatakuwa ni ajira kwa vijana wetu, lakini yatakuwa ni uendelezo wa uchumi kwa taifa letu. Tumemwona Mheshimiwa Rais anafanya makusudi mazima kuhakikisha anaweka mbele suala zima la kilimo kwa ajili ya kupandisha uchumi, lakini kwa ajili ya ajira pia kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais juzi tumeona ametoa pikipiki ambazo haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Ametoa vipima udongo. Binafsi nilikuwa sijui hata kama kuna vipima udongo, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kwa nchi nzima. Lakini yote hii sasa serikali ibaki, wizara husika pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha na sisi tunakuwa serious katika kusimamia hii. Mheshimiwa Naibu Spika, najaribu kufikiria tu, je, ma-DC wote wangepewa kwa maandishi kwamba ni lazima kila wilaya iwe na block farm, ni lazima kila wilaya ilime shamba la kimkakati, leo hii tungekuwa na kilimo kiasi gani? Lakini pia na marasi wetu ambao wanafanya kazi nzuri, lakini bado kwenye kilimo tunahitaji msisitizo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tungekuwa tunashindanishwa labda katika mikoa na wilaya kwamba ni DC gani alikuta wilaya yake inalima alizeti kwa 4% akapandisha ikaja 10% au 15%. Hii ingetusaidia sana. Kwa hiyo niombe serikali sasa iwe serious kwenye swala zima la kilimo, na viongozi wetu ambao ni ma-DC na wakuu wa mikoa wawekewe viwango. Ni lazima tuone mkakati wa kuhakikisha kilimo kinasonga mbele, hasa kilimo cha kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kwetu Tabora tuna DC wetu mzuri sana anaitwa Comrade Nawanda. DC huyu ametafuta kijiji kimoja Ikomwa, akatenga eneo la block farm kwa ajili ya kijiji cha vijana tu. Tunaamini vijana pale wakaa kama 3,000 4,000, tutakuwa tumepunguza ajira kubwa ya watu wengi wanaotaka ajira tutakuwa tumewapunguzia pale. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumuomba Naibu Waziri Katambi, unaenda Shinyanga, njia yako ni Tabora. Tunaomba ukipita Tabora uje upite pale Ikomwa uone shamba letu lile la vijana lilotengenezwa na DC wetu wa pale Tabora mjini, ili uweze kutupa mawazo, lakini kuempower kwa kitu chochote kile ambacho utaona kitasaidia na vijana wenzio watakuwa wamepata ajira. Tunakuomba sana. Tumeona pale Manyoni kuna block farm ya korosho inaenda vizuri mno. Karibia viongozi wote wa kitaifa wamewekeza pale, wana mashamba pale. Kwa nini tusifanye kwa nchi nzima kwa zao linalokubalika? Kwa hiyo niiombe sana serikali, ili kutoa tatizo hili ni lazima tuwe serious na tupitie kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwapa maelekezo kwamba ni lazima kila wilaya ipate block farm na mkoa wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi sasa kwenye mkoa wangu wa Tabora niongelee kuhusu barabara.
Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali sasa ituunganishe watu wa Tabora kutoka Tabora kwenda Mbeya kupitia Ipole. Mpaka sasa hivi kutoka Sikonge kwenda Ipole kuna lami, lakini kutoka Chunya mpaka Makongolosi kuna lami. Kwa hiyo kuna eneo dogo lililobaki hapo katikati ambalo liwekwe lami, basi tutoke Tabora mpaka Mbeya kwa lami. Mheshimiwa Spika, niombe barabara ya kutoka Tabora kwenda Mambali, Mambali Itobo, Itobo Kagongwa, ili unganishe kwa lami kutoka Tabora Mambali Kigongwa. Na barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ipo kwenye ilani ya uchaguzi toka 2010. Tunashangaa serikali inashindwa wapi kuimalizia barabara hii ambayo itakuwa ukombozi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naongelea tena barabara ya Tabora Ulyankulu ambayo ina kilomita 90, tunaomba sana iwekwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, sasa niongelee barabara, niongelee swala zima la afya. Nimetoka kuuliza swali hapa kwenye kituo cha afya cha Town Clinic pale Tabora. Kile kituo ni cha zamani sana na kiko mjini. Sio kituo cha afya, ni zahanati. Lakini zahanati hii inazalisha watoto 10 mpaka 20 kwa siku. Tunaiomba serikali ipeleke pale wodi ya wazazi pamoja na theater ili kusaidia mrundikano wa watu wengi wa Tabora mjini wanaoenda pale. Pale inaenda kata ya Chemchemu, kata ya Mbugani, kata ya Tambukareli, kata ya Ng'ambo, kata ya Kanyenye, kata ya Gongoni. Ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi, wengi sana. Hospitali yetu ya wilaya ni nzuri, lakini imejengwa pembezoni mwa mji, watu wa mjini wanashindwa kwenda. Lakini pia niongelee upungufu wa watumishi wa afya katika mkoa mzima wa Tabora. Igunga tunatakiwa inkama yetu tuwe na watumishi 1021, lakini tuna watumishi 386. Unaweza ukaona tofauti ni kubwa sana. Nzega DC watumishi 300, lakini tuna watumishi 172. Nzega TC watumishi 300, tuna watumishi 181. Hivyo hivyo kwenye wilaya zote watumishi ni wachache sana. Tuna 60% ya upungufu wa watumishi kwa mkoa mzima. Ningeweza kutaja kote, lakini kwa upungufu, kwa tatizo la muda. Kwa hiyo pia tulikuwa tunaomba kituo cha afya kijengwe kata ya Kakola. Kata ya Kakola itaunganisha hudumia watu wa Ikomwa, itahudumia watu wa Uyui, na pale kuna kituo kikubwa cha reli ya Stiglas inapita pale, itasaidia sana. Itasaidia sana hata mtu akipata ajali, kwa sababu ni barabara, ni kituo kikubwa cha reli, basi itasaidia kuwatibu watu pamoja na watumishi. Kwa hiyo tunaomba pale papatikane kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, naomba tena niongelee swala zima la mgogoro wa ardhi. Kwenye kata ya Mbugani pale Tabora kuna mgogoro wa ardhi wa muda mrefu sana, tulishausemea sana bungeni, baina ya wanajeshi na raia wa pale. Toka 2016 mgogoro huu mpaka leo haujapatiwa majibu. Niombe wizara ya husika ikakae na wale wanajeshi, ikae na wananchi pamoja na watu wote wa ardhi, iamuliwe kama ile ardhi imeshachukuliwa na jeshi, basi wananchi hao walipwe fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, Tabora tuna maeneo makubwa sana, wapewe haki yao, wapewe pesa zao ili waweze kuendelea na maisha mengine. Nimaliza. Kengele ya kwanza.
Pili ya pili. Malizia sekunde moja.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.
Ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, nipo na Fadhili Komba. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.